Nataka nikuulize swali moja ambalo halihusiani na sanaa. Wakenya wengi wanapenda kuwa na dread, afu wanapenda kuwa na kuvaa mzura kama ulivyovaa wewe. Hii inatokana na nini?
Hamna, ni chaguo la mtu tu.
Chaguo la mtu? Mimi mbona naona Wakenya wengi wanafanya hivyo sasa.
Hapana, mbona watu wengi wana dread alafu hawavai mzuri?
Ah. Lakini kwa nini wengi wanapenda kuwa na dread?
Sijajua, maana ni mapenzi ya mtu.
Wewe unapenda lakini.
Ningeomba nimsaidie hapo.
Hapana, na sina dread.
Ehe, ngoja, kuna mtu anasema anataka kusaidia. Hebu msaidie.
Ningeomba nimsaidie hapo.
Ndio.
Wakenya wanapenda dreads kwa sababu hazina gharama, hazipotezi muda kwenda saluni kila wakati.
Wa kusuka au wa kufanyaje?
Unakuta mdada anaweza maliza hata miezi 2 ndio aende akafanye setting.
Ah. Ah, kweli.
Kwa hivyo wako busy na mambo yao. Sasa mambo ya kukaa kusukasuka saluni kila siku baada ya wiki 3 ndio wanaepuka.
Ah, kweli umenifungua kitu, nilikuwa sijui hilo jambo. Nani alikufundisha iko kitu?
Nimeshajaribu kukaa na dreads. Kwa mara ya kwanza iko na gharama. Lakini ukija sasa kuanza kuiset set haina gharama tena. Unakuta ukienda kuset labda unatumia shilingi 500 ya Kenya ama shilingi 400. Na unakuta mtu wa kawaida ukienda kusuka unaweza tumia shilingi 1500 ya Kenya.
Ndio.
Na hiyo ni baada ya wiki 3 unafumua. Unaenda kusuka tena 1500 tena.
Nashukuru. Nashukuru. Nashukuru kwa kunifafanulia, maana mimi naona Wakenya wengi wanapenda dread. Alafu isitoshe wanaume hata wanawake, kumbe wanakwepa ile kwenda mara kwa mara kusuka. Unawashauri nini sasa wanawake wa Tanzania? Maana wake zetu bwana muda wote wao saluni.
Hawa wawajibike.
Ehe, huyu dada anasemaje? Unasema?
Wawajibike, wabadilike. Sasa hii tunaenda na mfumo mpya. Dread pia ni bora kuliko kusuka.
Okay. Kwa hiyo wanaokoa muda pia wanaokoa pesa.